Tasnia ya muziki wa hip hop imepata pigo kufuatia kifo cha rapa chipukizi kutoka Jacksonville, Florida, Lil Poppa aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 25 pekee, mara baada ya maneno kadhaa mitandaoni watu wakishutumu kuwa Lil Poppa ameuawa. Kwa mujibu wa ofisi ya mkaguzi wa vifo ya akaunti ya Fulton, Georgia, msanii huyo jina lake halisi likiwa Janalas Michael Will alifariki baada ya kujipiga risasi kichwani na kifo chake kimetajwa rasmi kuwa cha kujiua. Taarifa ya chanzo cha kifo imetolewa siku moja baada ya mamlaka kuthibitisha kufariki kwake. Lil Poppa alikuwa mmoja wa wasanii waliokuwa wakikua kwa kasi katika muziki wa rap akiwa chini ya lebo ya Collective Music Group CMG inayomilikiwa na rapa Yo Gotti. Mwaka jana aliachia albamu yake na wiki iliyopita tu alikuwa ameachia wimbo wake mpya uitwao Out of Town By ambao sasa umebaki kama moja ya kazi zake za mwisho. Baada ya taarifa ya kifo chake kusambaa, mashabiki walijaa kwenye ukurasa wake wa Instagram kutoa salamu za pole na ujumbe wa majonzi. Mshirika wake wa muda mrefu Caroline Diaz aliandika kwa uchungu mkubwa: "Mdogo wangu umeondoka, Poppa nakupenda sana, nimevunjika moyo. Ulikuwa miongoni mwa wasanii wa kwanza niliowaleta Interscope. Nilisimamia miradi yake minne. Nina huzuni sana kwa sasa." Kifo chake kimeacha pengo kubwa kwa familia, marafiki na mashabiki wake, huku wengi wakikumbuka juhudi na kipaji chake kilichokuwa kinaendelea kung'ara kwenye ramani ya muziki wa Marekani. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na rapa kutoka nchini Marekani kujiua mwenyewe huku sababu rasmi ya kujiua ikiwa bado haijajulikana? Mimi naitwa I am Kinda, hii hapa ni Cawabe Media.